Uhali gani? Habari za hivi punde. Upinzani nchini Syria umechukua mji mkuu wa Damascus, huku ikielezwa rais wa taifa hilo Bashar al-Assad amelikimbia taifa hilo. Habari kamili. Syria imekuwa katika mgogoro wa muda mrefu tangu kuanza kwa maandamano ya kupinga utawala wa Rais Bashar al-Assad mnamo Machi 2011. Maandamano hayo yaligeuka kuwa vita vya wenyewe kwa wenyewe ambapo vikundi vya upinzani vimekuwa vikijaribu kumwondoa Assad madarakani. Bashar al-Assad alichukua madaraka mwaka 2000 baada ya kifo cha baba yake Hafiz al-Assad ambaye alitawala kwa zaidi ya miongo mitatu. Mapema hii leo, wapinzani wa serikali ya Assad waliodumu katika mapigano kwa zaidi ya miaka 13 walitangaza kuwa wameuteka mji mkuu Damascus na kudai kuwa Rais Bashar al-Assad amekimbia nchi. Taarifa hizo ziliungwa mkono na Abu Muhammad al-Julani, kamanda wa kundi la Hayat Tahrir al-Sham HTS. Al-Julani alisisitiza kuwa taasisi za serikali zitabaki chini ya usimamizi wa waziri mkuu wa Assad, Mohammad Ghazi al-Jalali, hadi zitakapokabidhiwa rasmi. Kabla ya kushika Damascus, wapinzani walifanikiwa kuteka mji wa Homs ambao unajulikana kama mji mkuu wa mapinduzi dhidi ya Assad. Aidha, miji mingine mikubwa kama Aleppo na Hama pia iko chini ya udhibiti wa upinzani. Bashar al-Assad alitawala Syria kwa miaka 24 akijaribu kudumisha udhibiti licha ya upinzani mkubwa ndani na nje ya nchi. Utawala wake umekuwa ukihusishwa na ukandamizaji wa kisiasa, ukosefu wa haki za binadamu na vita vya muda mrefu ambavyo vimeharibu miundombinu ya nchi. Kushindwa kwa utawala wa Assad kunatajwa kama mwisho wa enzi katika Mashariki ya Kati, huku washirika wake kama Iran wakipoteza ushawishi mkubwa katika kanda. Mgogoro huu umefanya jumuiya ya kimataifa ikiwemo Qatar, Saudi Arabia, Jordan, Misri, Iraq, Uturuki, Iran na Urusi kutoa wito wa suluhisho la kisiasa ili kudumisha usalama na utulivu. Upinzani umeahidi kujenga Syria mpya inayozingatia umoja wa kijamii, haki na heshima kwa jamii zote. Katika taarifa zao wameonyesha nia ya kuimarisha uhusiano wa kimataifa kwa msingi wa heshima na maslahi ya pande zote. Mimi ni Ismail Kawambwa na hii ni Daily News Digital.
TSN ni zaidi ya habari.